Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikiongeza posho na maslahi ya madiwani nchini kwa awamu kulingana na uwezo wa halmashauri kukusanya mapato ya ndani. Serikali ilipandisha posho za mwezi za madiwani kutoka shilingi 120,000 kwa mwaka wa 2012-13 hadi shilingi 250,000 kupitia waraka wa tarehe 16 Agosti 2012 na posho za madaraka kwa wenyeviti wa halmashauri na wenyeviti wa kamati za kudumu za halmashauri. Aidha, katika mwaka wa fedha 2014-15 kupitia waraka wa waziri mwenye dhamana wa serikali za mitaa wa tarehe 23 mwezi wa 12 2014, serikali ilipandisha posho za madiwani kutoka shilingi 250,000 hadi 350,000 kwa mwezi kwa madiwani na shilingi 350,000 hadi shilingi 400,000 kwa mwezi kwa wenyeviti wa halmashauri na mamea, pamoja na posho nyingine kama ilivyoainishwa kwenye waraka wa tarehe 26 mwezi wa 11 2007. Mheshimiwa Naibu Spika, ongezeko la posho na maslahi ya madiwani inatokana na halmashauri kuongeza makusanyo ya mapato ya ndani. Hivyo natoa wito kwa halmashauri kuimarisha makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri ili kujenga uwezo wa ndani na kulipa posho hizo kwa madiwani.
Mheshimiwa George Malima Lubeleje, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, anasema kwamba halmashauri waongeze makusanyo ya mapato ya ndani own source. Na kwa kuwa serikali ilichukua vyanzo vingi vya mapato ambavyo vilikuwa vinaipatia halmashauri mapato, sasa serikali inasema halmashauri ziongeze makusanyo ya mapato ya ndani. Hayo makusanyo ya ndani zatoka wapi hizi pesa? Na kwa nini serikali isiongeze ruzuku ili madiwani waongezwe posho? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa madiwani ni viongozi kama sisi wabunge, na kwa kuwa viongozi wa kisiasa wengi wamewekwa kwenye sheria ya mafao ya viongozi wa kisiasa, kwa nini hawa madiwani nao wasiwekwe kwenye sheria hii ili waweze kutambulika kisheria, kwa sababu ni viongozi muhimu katika uchaguzi mkuu? Ni mafiga matatu. Baada ya uchaguzi figa la tatu linameguka, wanakuwa viongozi wa kawaida. Naomba majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa George Malima Lubeleje kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, swali la kwanza, Mheshimiwa mbunge anauliza kwamba kwa sababu kuna vyanzo vimechukuliwa na serikali kuu na kwa hiyo mapato ya halmashauri yamepungua, ni kwa nini tusitoe ruzuku? Kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ieleweke kwamba vyanzo vilivyochukuliwa kulipa kodi ya majengo inakusanywa na TRA kwa niaba ya serikali nzima, lakini fedha hizi zinarudishwa kwenye halmashauri kwa ujumla wake kufanya kazi shughuli za maendeleo katika halmashauri zetu hizo hizo. Kwa sasa hili jambo la ruzuku halijafanyiwa kazi, naomba tulipokee, tulifanyia kazi kadri uwezo utakavyoruhusu, basi tuone kama kuna uwezekano wa kupeleka ruzuku. Lakini kwa sasa kama nilivyojibu kwenye jibu langu la msingi ni kwamba posho za madiwani na malipo mbalimbali zinatokana na vyanzo vya ndani, na sasa tupo kwenye mchakato wa kuandaa bajeti 2019 na 20. Naomba halmashauri zetu ziangalie uwezekano wa kuongeza posho na mapato ili waweze kujilipa wenyewe, kwa sababu ndipo msingi wa malipo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, jibu la pili, swali la pili anazungumza habari ya sheria kuweza kuwatambua. Hili ni jambo jema, lakini kwa sheria iliyopo huu ndio utaratibu wa kawaida. Sasa kama kuna maoni mengine kama nilivyopendekeza, tupo tayari kuyapokea, tuyafanyie kazi na hatimaye kuingiza kwenye sheria ili waweze kulipwa kama watumishi.